Mdundovibe TV. Subscribe to my channel.
2020. Ndugu wanahabari, karibuni kwenye ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo ambapo CUF Chama cha Wananchi kinaongea na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Tarehe 1 Novemba 2020, kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kamati ya utendaji ya taifa ilifanya kikao cha pamoja cha dharura kutathmini mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 na kukubaliana msimamo ufuatao. Mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020 ulianza tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwa wagombea wa udiwani, ubunge na urais kuteuliwa kuwa wagombea na kukamilishwa tarehe 30 mwezi wa 10 2020 ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika tume ya uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Viongozi wa kisiasa na kiserikali katika baadhi ya maeneo, mathalan Handeni mjini, Kaliua na Mtwara mjini, waliingilia mchakato wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na kuwatisha wapiga kura kuwa wasipowachagua wagombea wa CCM watafutwa kazi na kukabiliwa na adhabu zingine. Mawakala takriban wote wa vyama vya upinzani waliokuwa wamefanikiwa kuapa walizuiliwa kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kupiga kura kuanza, kinyume cha sheria na utaratibu. Hata hivyo, baada ya ufuatiliaji katika ngazi ya Tume ya Taifa waliruhusiwa, lakini wakiwa wamechelewa kwa saa kadhaa na kukuta tayari kura zilikuwa zimejaa kwenye masanduku ya kupiga kura. Kwa mara ya kwanza katika historia ya chaguzi za kisiasa nchini, uchaguzi wa mwaka huu haukuwa wa siri. Utambulisho wa wapiga kura kupitia vitambulisho vya kupigia kura ulibaki kwenye karatasi ya kupiga kura, ballot paper, na kwa maana hiyo ingekuwa rahisi kujua kila kura imepigwa na nani. Mimi mwenyewe nilishuhudia nilipoenda kupiga kura, karatasi yangu hii, kitambulisho changu kiliandikwa kwenye ballot paper na nikaenda kupiga kura, na ballot paper ile ilibakia na namba ya kitambulisho changu cha kupigia kura, na nilizungumza hilo baada ya kupiga kura. Idadi ya kura zilizotangazwa na Tume ya Uchaguzi kwa wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali zina tofauti kubwa na uhalisia. Kwa mfano, mgombea ubunge wa jimbo la Temeke kwa tiketi ya CUF Bi Zainabu Mndolwa yupo hapa, alipata kura 0 katika kituo ambacho yeye na wanafamilia yake ya watu 7 walipiga kura, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, ameshikwa kweli na kwamba CCM ilivyokuwa imara na hivi, na yeye kawapigia kura CCM, kwamba hata yeye ile kura yake ambaye alijipigia yeye mwenyewe na wanafamilia nayo haikutokea, amepata 0 kwenye kituo alichoenda kupiga kura. Maana wizi ulivyofanyika, hata aibu hawana watu hawa. Ni hatari, ni balaa kuzidi korona. Aidha, ukichunguza matokeo ya uchaguzi kwa kuzingatia vyama, utabaini kwamba matokeo yaliyotangazwa yalikuwa yameshapangwa na hayatokani na yale ya wapiga kura.
Mfano, rejea matokeo ya majimbo ya Dar es Salaam, ya Mbagala, Temeke, Segerea na Ubungo. Karibuni wagombea wetu wote wamepata kura zilizofanana na nafasi zilizofanana. Kila jimbo ni wanne katika orodha ya wagombea waliojitokeza. Ubakwaji huu wa demokrasia ni kinyume na ibara ya 15(1) na ibara ya 16(1) na ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ubakwaji huu unakwenda kinyume cha maazimio mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania kama nchi imearidhia, ikiwa ni pamoja na azimio la Jumuiya ya Madola la Harare la mwaka 1991 na Itifaki ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Afrika. Kutokana na mapungufu tuliyoyaeleza, CUF Chama cha Wananchi hatukubaliani kabisa na matokeo yaliyotangazwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia msimamo huo, CUF Chama cha Wananchi kimefikia maazimio yafuatayo. Kuanzia sasa, CUF Chama cha Wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi. Kuanzia sasa, kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF Chama cha Wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. CUF Chama cha Wananchi kinawaomba Watanzania wote bila kujali chama, wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020 kwa kufunga, kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua. Kila mtu kwa imani yake, dua na maombi yatajikita kumwomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki juu ya kile kilichotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo tunatoa wito kuanzia kwa waandishi wa habari Alhamisi mpaka wananchi wote wa Tanzania kote nchini, bila kujali madhehebu yetu, sote tufanye ibada ya kufunga, ibada ya kufunga. Na baada ya kufunga, tunapofungua kwa pamoja, kwa mtu mmoja mmoja, tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kupitisha hukumu kwa yale yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020. Na hili ndugu zangu lina historia. Wengi hatusomi, hatujui historia ya chama chetu. Nadhani Mwalimu Nyerere alipokuwa anang'atuka mwaka 1985 alizungumzia uzoefu alioupata katika masuala ya chama cha tano. Kuna wakati chama cha tano kilikuwa kinatishiwa sana na gavana aliyekuwepo wakati ule. Hata Mwalimu Nyerere alifikishwa mahakamani kwamba amefanya vitisho na hivi na chama cha tano kilikuwa kinatishiwa na gavana kwamba kinaweza kikafutwa. Basi walipozungumza na wazee kina Sheramia wa Bagamoyo, chama cha tano wakaamua tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Na mwalimu alikuwa anaelezea na alifunga, ilipofika saa 10 kichwa kikawa kinamuuma sana. Akamweleza Sheramia inaruhusiwa tuweze kunywa Aspro. Aspro ndio zilikuwa dawa za wakati ule. Sheramia akasema hebu subiri kidogo. Wakasubiri mpaka jua lilipokuchwa, mwalimu na Sheramia na wengine wanatano wakafuturu. Baada ya kufuturu, Sheramia akamuuliza mwalimu, vipi kichwa bado kinauma? Mwalimu akasema hapana, kimeshapoa. Kwa hiyo alikuwa anaieleza hii, wengi tunazisahau hizi. Kwa hiyo ili swala la kufunga na kuomba Mwenyezi Mungu ni swala ambalo lina historia ndefu ndani ya chama cha tano. Sisi ambao tulikuwa wadogo tunazijua.